Yo, yo, what's up, my people? It's your boy Mkadinali, and you know the fucking vibe, man. This is another episode. We're going to speak about Harmonize. Kuna hizi mafala zenye zinasema ati between Harmonize na Diamond. Let me break this down. Number one, Harmonize anajua kuandika. That's one for sure. No motherfucker can say that this nigga hajui kuandika. Ni number two, this nigga can trend for shit. Akiamua sahi a trend, he can do a bullshit thing na mwisho wa siku nakuta iko trending. That one for sure. For sure. Clout Chaser ni msee wa mademu, if he fall in love mtajua tu, mtajua ni msee mwenye atashinda amepost demu wake whatever the case, whatever what happened. I think he's a bad promoter, like ajui kupromote. And number five, he got like the dumbest management ever. There's no way au manager wake a song inaweza toka saizi, there's no promotion that has been done, lakini unakuta msee anacheza na demu wake kwa background speaking things different from the new music. Other thing, ikifika kwa kurelease ngoma, wana release ngoma bila mpango. Unakuta like ametoa kolabo na msanii wa chini ama msanii wa lebo yake, and at the same time unakuta ametoa song yake hata ijamaliza like hata for one month, like dharau imetoka tu, hajakaa sawa, ashatoa ile mwanamke na nusu. So if you come to like to compare between hapo, ni shortest time yenye alifaa patie Ibra platform ya kupush hii song yake mpya. Other thing, like naweza sema umse like kuna kaushamba fulani ako nako. Like so many time nimeona akiperform kwa ma stages, most of the time anakuwa ameongea tu, anaongea mara nimelelewa hapa Mbagala, mi ni msee sijui nakaa hapa, mi mama mboga wananijua, like he speak too much. Fan tunataka tusikie word by one, like the way kina 20, let me say 21 Savage. This nigga was like singing word by word and he's a rapper. So many rappers unakuta like ameka mic is not so simple. Mimi I'm not siding with anybody of which hao wote ni wa Tanzania, they are giving us good music. So what I'm trying to say ni hivi, Diamond na yeye ni same fitting. Number one, yeye ukiangalia stage performance ni mniga mwenye anaweza imba word to word hadi song inaisha. Number two, is a good dancer. Anachukua muda mwingi kupractice ukicompare na Harmonize yenyewe muda mwingi uko tu gym. Huyu ni msee mwenye ana practice, ni msee mwenye hata video ukiangalia anaenda step by step na kitu yenye madansa wake wanafanya. And again, hata music video ana concentrate on kujua moves za video na anajua anafanya promotion fiti. Before video itoke, utakuwa umekutana na short clips mingi ma challenge new song. So ina create tension fulani kwa mafans wana something cool is coming. So another thing ni msee mwenyewe like hata akiwa in love hauwezi ukampata anaanza kuposti ati sijui madem sijui nini, anaposti manzi yake sana. Akona baby mama kibao, lakini bado ni msee anapenda kucheza tu chini ya. Kwenye branding anaweza akatoa the time yenye alitoaga 4 alitoa alipiga promotion hadi outside the country na aliprint kabisa matisho hapo. Alitoa hiyo na akafanya promotion vizuri. Ukijaribu kuangalia hadi venye anatoa music, anatoa step by step. It means like lebo yake inajua how to promote. Huyu akitoa anampatia time, ana support. Huyu akitoa hivi back to back hivyo. Back then I can say like alikuwaga mnoma kuandika, but these days nah nigga, nah nigga. Yani like bora tu ameunganisha maneno hapo. Kitu mbaya na yeye ni sampling. Is a king of sampling. Yeye ana support ma producer wake. Ukiangalia kama S2kizzy Zombie, it has been popular since aanze kufanya kazi full time na Diamond, ndio umeona like amekuwa hivyo. Ukicompare B-Boy Beats anapiga beat kali, lakini hayuko famous juu the nigga mwenye ana work na yeye ampatie enough credit, ina Chibi hawapatie enough credit, lakini S2kizzy, Pablo, Mr LG ame ni song tu moja ametoa hii ya juzi, but for now kila mtu anaulizia who is this nigga, who Mr LG, who Pablo. So na check, those are some of the differences between these other two niggas. So whoever is trying to argue with me, man, fuck you. Na kawe ni mbaya sana, just Google at my location, come and face me, man. Alafu mnabongaga kwa mtandao, when we pull up on you mnanyamaza mabombo.